Operesheni ya mafuriko Hamas Al-Aqsa, sehemu ya pili. Tuangalie majibu ya tuhuma za Israeli. Kwa kuzingatia shutuma za uzushi za Israeli na madai ya operesheni ya mafuriko ya Al-Aqsa mnamo Oktoba 7 na athari zake, sisi katika harakati ya mapambano ya Kiislamu Hamas tunafafanua yafuatayo. Kwa kuzingatia shutuma za uzushi za Israeli na madai juu ya operesheni ya mafuriko ya Al-Aqsa mnamo Oktoba 7 na athari zake, harakati ya mapambano ya Kiislamu Hamas ilifafanua yafuatayo. Operesheni ya mafuriko ya Al-Aqsa mnamo Oktoba 7 ililenga maeneo ya kijeshi ya Israeli na ilitaka kuwakamata askari wa adui ili kushinikiza mamlaka ya Israeli kuwaachilia maelfu ya Wapalestina wanaoshikiliwa katika jela za Israeli kupitia makubaliano ya kubadilishana wafungwa. Kwa hiyo operesheni hiyo ililenga kuharibu kitengo cha Gaza cha jeshi la Israeli, maeneo ya kijeshi ya Israeli yaliyowekwa karibu na makazi ya Israeli karibu na Gaza. Kuepuka madhara kwa raia, hasa watoto, wanawake na wazee, ni dhamira ya kidini na kimaadili ya wapiganaji wote wa Brigade za Al-Qassam. Tunakariri kwamba mukawama wa Palestina walikuwa na nidhamu kamili na walijitolea kwa maadili ya Kiislamu wakati wa operesheni hiyo, na kwamba wapiganaji wa Palestina waliwalenga tu wanajeshi walioikalia kimabavu na wale waliobeba silaha dhidi ya watu wao. Wakati huo huo, wapiganaji wa Palestina walikuwa na nia ya kuepuka kuwadhuru raia licha ya ukweli kwamba upinzani hauna silaha sahihi. Aidha, iwapo kulikuwa na kesi ya kuwalenga raia ilitokea kwa bahati mbaya na wakati wa makabiliano na vikosi vya kazi. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1987, harakati ya Hamas ilijitolea kuepusha madhara kwa raia. Baada ya muhalifu wa Kizayuni Baruch Goldstein mwaka 1994 kufanya mauaji dhidi ya waumini wa Kipalestina katika msikiti wa Al-Ibrahim katika mji wa Hebron unaokaliwa kwa mabavu, harakati ya Hamas ilitangaza mpango wa kuwaepusha raia na machungu ya mapigano ya pande zote, lakini utawala wa Israeli ulikataa na hata kufanya hivyo. Harakati ya Hamas pia ilirudia wito huo mara kadhaa, lakini ikapokelewa na uvamizi wa Israeli ambao uliendelea kuwalenga na kuwaua kwa makusudi raia wa Palestina. Baadhi ya makosa yalitokea wakati wa utekelezaji wa Operation Al-Aqsa Mafuriko kutokana na kuporomoka kwa kasi kwa mfumo wa usalama na kijeshi wa Israeli na machafuko yaliyosababishwa kando ya maeneo ya mpaka na Gaza. Kama inavyothibitishwa na wengi, harakati ya Hamas ilishughulika kwa njia chanya na nzuri na raia wote ambao wameshikiliwa huko Gaza na kutaka tangu siku za mwanzo za uchokozi kuwaachilia, na ndivyo ilivyotokea wakati wa usitishaji wa haki wa kibinadamu wa wiki nzima, ambapo raia hao waliachiliwa kwa kubadilishana na kuwaachilia wanawake na watoto wa Kipalestina kutoka jela za Israeli. Kile ambacho uvamizi wa Israeli uliendeleza madai kwamba Brigade za Al-Qassam mnamo Oktoba 7 walikuwa wakiwalenga raia wa Israeli ni uongo na uzushi mtupu. Chanzo cha madai haya ni maelezo rasmi ya Israeli na hakuna chanzo huru kilichothibitisha yoyote kati yao. Ni ukweli unaojulikana kuwa simulizi rasmi la Israeli siku zote limekuwa likitaka kuuharibia upinzani wa Palestina, huku pia ikihalalisha uvamizi wake wa kikatili huko Gaza. Hapa kuna baadhi ya maelezo ambayo yanaenda kinyume na madai ya Israeli. Sehemu za video zilizochukuliwa siku hiyo Oktoba 7 pamoja na shuhuda za Waisraeli wenyewe ambazo zilitolewa baadaye zilionyesha kuwa wapiganaji wa Brigade ya Al-Qassam hawakuwalenga raia na Waisraeli wengi waliuawa na jeshi la Israeli na polisi kutokana na kuchanganyikiwa kwao. Pia imekanushwa vikali uongo wa watoto 40 waliokatwa vichwa na wapiganaji wa Palestina, na hata vyanzo vya Israeli vilikanusha uongo huu. Vyombo vingi vya habari vya Magharibi kwa bahati mbaya vilipitisha madai haya na kuyaendeleza. Pendekezo kwamba wapiganaji wa Kipalestina walifanya ubakaji dhidi ya wanawake wa Israeli lilikataliwa kikamilifu, ikiwemo na harakati Hamas. Ripoti ya tovuti ya habari ya Mondoweiss mnamo Disemba 1, 2023, miongoni mwa nyinginezo, ilisema hakuna ushahidi wowote wa ubakaji mkubwa unaodaiwa kufanywa na wanachama wa Hamas mnamo Oktoba 7, na kwamba Israeli ilitumia madai kama hayo kuchochea mauaji ya kimbari nchini Gaza. Ushahidi mwingine wa Israeli ulithibitisha kuwa uvamizi wa jeshi la Israeli na operesheni za wanajeshi ziliua mateka wengi wa Israeli na watekaji wao. Jeshi la Israeli lilishambulia kwa mabomu nyumba za makazi ya walowezi wa Israeli ambapo wapiganaji wa Kipalestina na Waisraeli walikuwa ndani katika maombi ya wazi ya jeshi la Israeli maarufu Hannibal Directive, ambayo inasema wazi kuwa bora mateka raia aliyekufa au mwanajeshi kuliko kuchukuliwa hai ili kuepuka kujihusisha katika kubadilishana wafungwa na upinzani wa Palestina. Zaidi ya hayo, mamlaka za uvamizi zilirekebisha idadi ya wanajeshi na raia waliouawa kutoka 1400 hadi 1200 baada ya kubaini kuwa maiti 200 zilizoteketezwa zilikuwa za wapiganaji wa Kipalestina ambao waliuawa na kuchanganywa na maiti za Israeli. Hii ina maana kwamba aliyewaua wapiganaji hao ndiye aliyewaua Waisraeli, huku akijua kwamba ni jeshi la Israeli pekee ndilo lililokuwa na ndege za kijeshi zilizoua, kuchoma na kuharibu maeneo ya Israeli mnamo Oktoba 7. Mashambulizi makali ya anga ya Israeli katika eneo la Gaza ambayo yalisababisha vifo vya karibu mateka 60 wa Israeli pia yanathibitisha kwamba uvamizi wa Israeli haujali maisha mateka wao huko Gaza. Pia ni suala la ukweli kwamba baadhi ya walowezi wa Israeli katika makazi karibu na Gaza walikuwa na silaha na walipambana na wapiganaji wa Kipalestina mnamo Oktoba 7. Walowezi hao waliandikishwa kama raia, wakati ukweli ni kwamba walikuwa watu wenye silaha wanaopigana pamoja na Wapalestina. Tunapozungumza kuhusu raia wa Israeli, ni lazima ifahamike kwamba kuandikishwa kijeshi kunatumika kwa Waisraeli wote walio na umri wa zaidi ya miaka 18. Wanaume ambao walitumikia miezi 32 ya utumishi wa kijeshi na wanawake ambao walitumikia miezi 24, ambapo wote wanaweza kubeba na kutumia silaha. Hii inatokana na nadharia ya usalama ya Israeli ya watu wenye silaha ambao waligeuza chombo cha Israeli kuwa jeshi lenye nchi iliyounganishwa. Mauaji ya kikatili ya raia ni njia ya kimfumo ya chombo cha Israeli na njia mojawapo ya kuwadhalilisha watu wa Palestina. Mauaji ya umati wa Palestina huko Gaza ni ushahidi tosha wa mbinu hiyo. Kituo cha habari cha Al Jazeera kilisema katika waraka kwamba katika mwezi mmoja wa uvamizi wa Israeli huko Gaza, wastani wa mauaji ya kila siku ya watoto wa Kipalestina huko Gaza ilikuwa ni 136, wakati wastani wa watoto wanaouawa nchini Ukraine katika mwendo wa Urusi, vita vya Ukraine, alikuwa mtoto mmoja kila siku. Wale wanaotetea uchokozi wa Israeli hawaangalii matukio kwa njia isiyo na maana, bali wanaenda kuhalalisha mauaji ya halaiki ya Israeli dhidi ya Wapalestina kwa kusema kutakuwa na hasara miongoni mwa raia wakati wa kuwashambulia wapiganaji wa Hamas. Hata hivyo, hawatatumia dhana kama hiyo inapofikia tukio la mafuriko ya Al-Aqsa mnamo Oktoba 7. Tuna uhakika kwamba maswali yoyote ya haki na huru yatathibitisha ukweli wa simulizi yetu na yatathibitisha ukubwa na uongo na taarifa za kupotosha katika upande wa Israeli. Hii pia ni pamoja na madai ya Israeli kuhusu hospitali za Gaza kwamba upinzani wa Palestina ulizitumia kama vituo vya amri, madai ambayo hayakuthibitishwa na kukanushwa na ripoti za mashirika mengi ya habari ya Magharibi. Itaendelea sehemu ya 3. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukran kwa Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.